Basi zimepita siku chache tangu Zuchu aonyeshe tukio ambalo sio la kiungwana kwa mashabiki ambao walikuwa katika Wasafi Festival kule Mtwara na Ngwanda sijaona. Basi ni tukio ambalo lilionyesha kwamba Zuchu hana heshima kwa mashabiki wake ama hana heshima kwa wapenzi wake ambao wanapenda kumsikiliza yeye na muziki wake. Basi kilichotokea ni kwamba Zuchu alimpiga shabiki na maiki kiasi kwamba aliweza kumuumiza shabiki wake ambaye alikuwa amemgusa tu, ikiwa ni ishara ya upendo ya kwamba alipenda au alitamani kumgusa msanii huyo. Basi msanii Harmonize alionyesha kutokupendezwa na kitendo hicho cha Zuchu kumpiga shabiki ambaye alikuwa pale Mtwara, kwa sababu Mtwara ni nyumbani kwa Harmonize na wanamtwara wote ni mashabiki wa Harmonize. Basi Harmonize hakuonyesha kupendezwa na kitendo cha msanii kutoka Wasafi kumpiga au kumuumiza mshabiki ambaye ni shabiki wake ambaye ni shabiki kutoka Mtwara. Basi Harmonize yeye aliweza kuongea kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonekana kukerwa na kitendo hicho kiasi kwamba akasema, jamani wasanii wenzangu, hivi tunavyovifanya na kuviiga kutoka kwa wenzetu kuna muda havina mantiki. Tunatakiwa tuangalie au tuwapende wapenzi wetu ambao ndio wanaotuweka mjini. Alisema kwamba haya mambo tunayaiga kutoka kwa wenzetu kwa sababu hivi karibuni ilitokea kesi ya msanii kutoka Marekani Cardi B ambaye ni rapper huyo wa kike, aliweza kumpiga pia shabiki wake ambaye shabiki huyo alimmwagia maji mwanadada huyo alipokuwa stejini. Hivyo alitumia vile vile mic kumpiga shabiki wake na kumuumiza katika paji la uso. Hicho ndicho kilichotokea pia kwa Zuchu ambaye shabiki huyo alimgusa kunako mguu wake na kusababisha kupigwa na mic katika paji lake la uso na kutokea uvimbe ambao shabiki huyo aliupata. Basi kutokana na hayo, Harmonize aliweza kuchukizwa sana na kitendo hicho na mengine mengi ambayo atajiri hapa ni Harmonize News, na bye bye for now.